Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii, kubonyeza notification, kushare, kulike pamoja na kucomment. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fil jannati hurul ain kaamthali al-lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun la tasma'u fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama وجعل في الجنة نعيما كبيرا وجعل في الجنة سرر مرفوعة وجعل في الجنة أنهار من لبن. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء وإمام المرسلين أشرف الناس وإمام الرسل وبعد. Nam, ama baada ya kumshukuru Azza wa Jal na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu cha umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, tunakutana tena kwa mara nyingine tena. Hatuna jambo jingine zaidi ya kupeana maarifa juu ya masala mazima ya tiba. Naam, somo letu la leo ni muendelezo wa somo lililokwisha. Somo letu la leo litaashiria, litaonyesha, litaelezea jinsi ya kumtibu mtu aliye paralyze, na si ruksa kutumia utaratibu uliopo katika somo hili pasi na kutazama video iliyopita. Hii ni video ya pili ambayo inaelekeza dawa ya pili, kisha baada ya video hii itakuja itakayoelekeza dawa ya tatu. Kwa kukamilika kwa video zote tatu ndiyo tunasema dozi ya ni dozi moja kwa ajili ya kumtibu mgonjwa wako wa kuparalyze. Kwa hivyo usiichukue tiba unayoiona hapa tu, bali fuatilia video iliyopita kisha uitazame na hii, kisha subiri video ya tatu. Itakuwa ni maendelezo mitatu kwa dawa tatu tofauti kama tulivyosema kwenye video ya kwanza, ndiyo uingie katika tiba ya kumtibu mgonjwa wako. Ama baada ya tangazo hilo, niendelee na kutoa somo. Naam, uzionazo hapo ni pete, ni kama sehemu ya tangazo tu. Pete za silver hizo, pete za fedha. Hizo ni pete za fedha ambazo zinaweza zikaandaliwa ikafanywa pete ini jambo fulani katika mwili wako na katika uhangaika. Na tutatoa somo hapa kwa ajili ya kukueleza jinsi gani ya kuiandaa pete yako kwa ajili ya mambo yako. Tutakuelekeza hapa hapa katika darasa letu hili hili linaloendelea hapa, wala usitie shaka. Ziko pete, ziko kembe za kuvaa kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya pete yako vipi inaweza kuwa, na wala usitie shaka au jeuri ya kwamba kitu hicho hakiwezekani. Mimi naweza nikakwambia nitakufundisha, na kama unabisha fanya, alafu mfanyie mbuzi au ng'ombe au paka wako, alafu mwangalie paka wako atakuwaje, ili upate kuamini hicho ninachokufundisha hapo. Naam, hakika ametukuka Manani kwa sifa zake nyingi zisizo kifani. Yeye ndio mfalme wa mbinguni na duniani. Naam, tiba yetu ya leo itakukulazimu uandae vitu vifuatavyo ili uweze kumchua mgonjwa wako. Leo tunaandaa mafuta kwa ajili ya kumchua mwili mzima. Utamchua mgonjwa wako mwili mzima, na ule upande uliopata tatizo utauchua kwa nguvu zaidi. Leo tunatengeneza mafuta na vile vinavyochanganywa ndani ya mafuta hayo. Naam, hilo lilopo ni tangazo, aliingiliani na somo letu ambalo liko hapa, kwa maana kwamba utachemsha. Hapana, wala hautochemsha. Hilo ni somo ambalo tayari limeshatolewa, ni kama tangazo tu limepita hapo. Naam, kitu cha kwanza unacholazimika kukiandaa, utatafuta mafuta ya samli, utatafuta mafuta ya samli, utatafuta mafuta ya samli nusu lita. Baada ya mafuta ya samli utatafuta mafuta ya alizeti na yenyewe pia utatafuta nusu lita. Baada ya mafuta ya alizeti utatafuta kibiriti upele vijiko 10. Baada ya vijiko 10 utatafuta kitunguu swaumu vitunguu robo kilo, na baada ya kupata vitunguu swaumu robo kilo Utachukua alititi ya unga vijiko 10. Baada ya hivyo vijiko 10 utachukua mafuta ya msidiri robo lita. Kisha utachukua mafuta ya karafuu na yenyewe pia itakuwa ni robo lita. Mafuta yote tuliyoyataja hapo ni robo lita lita. Ikiwa utakosa robo lita lita, basi ni ujazo wa ile milimita 100 au milimita 50 50, itategemea na vile uwezo utakavyokuwa. Utalazimika kuvichanganya vitu ulivyovikusanya kwa pamoja, kisha utachanganya na mafuta ulioyakusanya, utakoroga vizuri. Tayari dawa yako imeshakamilika, na moja kwa moja utakwenda katika kumchua mtu wako. Mchue mwili mzima, lakini upande ulioathirika uchue zaidi, na usisahau kuchua mdomo wake vizuri kwa kutumia kidole gumba ili mdomo wake urudi katika hali ya kuwa sawa na mdomo mwingine. Lakini pia matone matatu kwenye maji nusu glass kwa ajili ya kunywa. Matone matatu kwa ajili ya kunywa, atachuliwa kwa siku mara tatu au mara mbili ikipatikana wasaa, na matone hayo atakunywa matatu kwa mara tatu, kwa maana matone 9 kwa kila siku. Insha Allah mgonjwa wetu atakuwa ameshapata fusho la kujifusha kutwa mara tatu, na atakuwa ameshapata mafuta ya kumchua kwa kutwa mara tatu. Naam, video inayokuja ni kwa ajili ya kumalizia somo la kumtibu mgonjwa wetu ambayo yatakuwa madawa ya kula. Basi tutakuwa tumekamilisha dozi. Nataka kufupisha video yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Namba ya simu iko hapo kwa yule ambaye hajaelewa, basi ni ruksa kuniuliza maswali na niko tayari kuwekana sawa, lengo ni kusaidiana. Shukran jazira, kisiwa cha shukrani kwako, na najua shukrani yako kubwa ni wewe kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Hiyo ndio shukrani kubwa, kwa sababu najua hutoweza ukanitafuta na kuniambia bwana, shukrani yangu ni hii. Lakini na hiyo pia shukrani hiyo nairuhusu pia na naihitaji. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan.